Mambo mazuri.
Naona maua yanazidi kuchanua Young Africa, ushindi mfululizo. Hongereni kwa hili.
Asante, na ni ubora wa timu, lakini vile vile lazima tuseme kwamba sisi tuliwaambia wakati tunaanza kabisa kusajili, tunasajili timu ambayo itakayotupa sisi ubingwa, na ili upate ubingwa ni lazima uwe na timu yenye tabia ya kushinda nyumbani na ugenini. Sasa ukiwa na tabia ya kushinda nyumbani tu alafu ugenini unaacha points kwenye lala salama kama hii, automatically wewe sio mshindani mzuri kwenye nafasi ya kugombea ubingwa. Kwa hiyo Young Africans Sports Club tunashukuru kwenye hilo. Tuna timu iliyokuwa bora, timu ambayo sasa hivi washabiki wetu wana uhakika wakija uwanjani points tatu ni muhimu, isipokuwa kwa goli ngapi ndio unabaki kuwa mtihani. Ndio maana unaona huwa wanasubiri waone goli ngapi. Wakishaona goli moja wanajua leo wachezaji wetu walikuwa hapo kwenye cool down, kwenye kurelease miili yao, labda inawezekana wametumia nguvu kwenye mechi iliyopita, mechi hii wana relax kidogo, na ndio maana unaona hata leo tumepata ushindi wa goli moja, lakini muhimu ni kuendelea kubaki kileleni. Hilo ndio lilikuwa jambo la msingi.
Kwa hiyo Jimmy, unaamini ushindi huu mwembamba ambao Young Africa umeuvuna leo hapa dhidi ya Geita Gold ni kutokana na wachezaji wametumia kama muda wa kupumzika kutoka kwenye mechi ya?
No, sio kwamba tulikuwa tunapumzika. Nimesema kwamba kwenye mpira kuna kitu kinaitwa cool down. Sasa kuna baadhi ya mechi hata namna ambavyo unavyoziendea approach yake inakuwa ni tofauti. Huwezi ukaniambia mechi ya Geita Gamondi ataiendea approach yake sawa sawa na mechi ya Azam au mechi ya Mamelodi Sundowns, mechi ambayo inahitaji endurance kubwa sana. Lakini leo wachezaji wengi na ndio maana unaona hata Pacome nani walikuwa wameanza. Yaani leo kikosi chetu tumekizungusha, tumekivuruga. Nilikuwa naambia watu leo tumecheza mpira unaitwa mwanangu usimuone. Yaani maana yake ni kwamba hata wewe kocha uliyekuwepo nje, uliyekuwepo ndani kwenye pichi, ukiitazama Yanga unaweza ukashindwa kuielewa. Leo kama nyinyi kwa sababu mlikuwa busy mnatazama mechi, lakini leo kulikuwa na video analyst wa timu mbili. Kulikuwa kuna video analyst wa Azam FC, lakini kulikuwa kuna video analyst wa Mamelodi Sundowns. Wote hao wamekuja kwa lengo moja tu, kuijua Yanga watakaocheza nayo ni ipi. Sasa sisi leo tumewaficha, inaitwa mwanangu usimuone.
Unaamini mmewaficha kweli?
Yaani tumewaficha kwa sababu mechi ya Azam mapishi yake yapo Avic Town, mechi ya Mamelodi Sundowns mapishi yake yapo Avic Town. Kwa hiyo kwa kutazama mechi hii na kama kweli wameamini tulivyocheza leo ndio tutakavyocheza nao, basi wameula wachuya, wamepotea, wamechukua pepa ambalo ni fake.
Wanasema kwamba ni bahati nzuri zaidi kwa yule wanaohusika kwamba ni moja ya viongozi ama moja ya watu kutokea Mamelodi Sundowns kuja kuiangalia Young Africa leo, kutokana kikosi chote kimepata wasaa mzuri wa kucheza ambacho kinaanzaga katika first 11 ya kocha Gamondi. Ni kweli unaamini hili litakuwa kama silaha kwao?
Kwanza lazima tujipongeze. Vilabu hivi mara nyingi vilipokuwa vikipangwa na timu za Tanzania walikuwa hawaji. Wao wanatafuta tu video mlizocheza, wanaangalia full time basi, au highlights, wanakuja kufanyia kazi. Lakini ukiona sasa hivi wanapanda ndege na kuja Tanzania na kuisoma Yanga, hii inaonyesha na wao pia wameingia hofu. Wameingia hofu kwa sababu wameona trending ya Yanga. Mtu anapigwa goli 4 nyumbani, lazima upate wasiwasi kwenye hatua muhimu kama ile. Mtu ambaye alikuwa akihitaji hata sare au akishinda anavuka anakuja anapigwa goli 4. Kwa hiyo hii imewatia mashaka na ndio maana unaona sasa wameanza kuja. Lakini sasa wamekuja kwenye sehemu ambayo sio, wamekuja kwenye sehemu ambayo sisi tupo kwenye cool down. Wachezaji wetu kwa asilimia kubwa tumewachezesha namba ambazo ni tofauti tofauti. Jobu leo kacheza namba 6. Nyinyi mnavyomjua Jobu anachezaga namba 6. Ni paper fake. Kwa hiyo wao wacha wachukue kipande kile kile waende nacho. Alafu atakuja kukutana na Dickson Job atakayecheza kwenye namba yake. Pacome leo kaingia, nyinyi mmeona alikuwa na relax. Mara namba 10, Gwede mara anacheza false 9. Yaani tumewachanganya changanya kachumbari flavor. Lengo ni moja kwamba approach tutakayoenda nayo kwenye mechi yao ni tofauti kabisa. Kwa mfano kama Azam. Azam hawa ambao sasa hivi ukiwatazama Azam pamoja na ubora aliokuwa nao, sawa sawa, pamoja na ubora aliokuwa nao, lakini Azam anapokutana na Yanga asipokuwa na Prince Dube ni sawa sawa na kuvaa msuli afu ndani hauna kitu. Si umenielewa?
Unaamini Prince ndo alikuwa anawasumbua sana?
Ni tumeona kwenye mechi mbili zilizopita alizocheza Dube, alizokutana na Yanga, Dube alipata nafasi ya kuscore.
Ndio.
Sopu ndo nani?
Kuna Kipre Junior.
Ndo nani? Hao wachezaji wa mechi ndogo hao. Hiyo ni mechi kubwa eh.
Kwa hawezi kuwatingisha.
Hao wakina Sopu, akina Kipre Junior wakimuona tu Aziz Ki wanaogopa, wanatetemeka. Kuna jitu liko huko linajifua saizi gym. Huko mechi inaendelea, mwenyewe yuko gym aucho, hajulikana tenki.
Nane.
Sasa wewe unafikiria yani Sopu leo hii ukimleta kwetu, mwingine amemtaja nani?
Asharudi kwa Kipre Junior.
Kipre ukimleta kwetu hawawezi kuanza first 11 kutokana na ubora tuliokuwa nao. Ndio tumeseti hiyo standard. Kwa hiyo hata wao, na ndio maana unaona wanahangaika kuleta video analyst. Yani sisi uwezo katuona kwenye mechi ya Azam tukaanza kuhangaika kung'ang'aa macho kama wachawi, kutafuta sijui tuone nini. Yani Azam sisi atuoneshe nini?
Hatuwezi kwenda Mamelodi, hatuwezi kwenda wapi. Tutakaye kutana naye ndio tutamshughulikia siku hiyo hiyo. Hata wale tuliocheza nao hatukuweza kutuma watu waende wakawaangalia mashusho yetu. Sasa nyinyi mkija mtakutana na Yanga mtapigwa goli 4. Na ni kweli walipigwa goli 4. Belouizdad wale.
Lakini hizo ni tuhuma tu. Kwa kunukuu kauli ya kocha wa Mamelodi Sundowns alisema kwamba hii mara yake ya mwisho kuiona Young Africa ikicheza dhidi ya Marumo ni mchezo wa michuano ya shirikisho ya CAF. Hiyo ni kitambo kirefu zaidi, na maana hawafuatilii, hawafahamu. Hii unahisi kwani ina advantage yoyote ama ni kudharau timu yenu?
Sisi tunachohitaji wao waje. Wao wanaifuatilia, wao hawaifuatilii, ndio vizuri tukutane, hatujuani. Hata sisi hatuwafuatilii. Si umenielewa?
Wajui mbona.
Hatuwajui. Ila tutakapokutana nao ndio utajua kumbe ndio hawa, kumbe ndio wanacheza hivi, basi tutawashughulikia siku hiyo hiyo. Sisi hatuna pressure. Labda niwaambieni kitu kimoja. Sisi tumecheza na Al Ahly. Sisi tumecheza na Waarabu. Yanga ndio timu pekee kutoka Tanzania yenye uwezo wa kumfunga Mwarabu akiwa nyumbani kwake, akiwa ugenini. Sisi si ndio? Lakini tumecheza na Al Ahly kwenye group stage. Tumeona namna ambavyo wao walivyokuwa wanacheza na sisi na tumejua ubora wao uko wapi. Ahly au Mwarabu unapopangwa naye kwenye hatua hizi za knockout stage, kwenye nafasi ya kwenda nusu finali, ambayo ukiingia nusu finali kuna maokoto mengi, automatically tu wewe unakuwa umeshaondolewa kwenye mashindano, kwa sababu yeye hata ukimfunga nyumbani goli 100, yeye atakufunga goli 200 nyumbani kwake. Hiyo ndio standard ya low set.
Hapo unamaanisha nini?
Zinatoka wapi? Yeye ndo anajua. Kwa hiyo hata nenda kachunguze mechi zote tulizocheza na Waarabu, timu za Tanzania tulizowafunga hapa, tukienda kwao watarudisha zile goli na watauliza CAF kanuni inasemaje, ili sisi tupite zinahitajika goli ngapi? Watasema goli fulani, watakufunga zile zile. Kwa hiyo maana yake ni kwamba sisi tulivyoona kwenye draw tumepangwa na Mamelodi Sundowns, tukajua mechi yetu sisi ubora unaishia kwenye pichi, lakini hawa wengine lazima watu walazimishe matokeo tu. Kwa hiyo kwa sababu mechi zote zinaanzia Tanzania,
Mbona kuniambia tayari kuna watu washatoka kabla hawajacheza?
automatically tusianze kupeana moyo alafu tukadondosha watu. Automatically Yanga ana nafasi kubwa ya kwenda nusu fainali kuliko watani zetu. Hili linafahamika kwa sababu ya historia hivi vilabu.
Mbona wao wana mashaka na nyinyi?
Ukiwaangalia wa Afrika ya Kusini, sisi tumeenda kule, fitina zao ni kwenye mpira, kwenye pichi tu. Wewe kama una ubora watakuadhibu, lakini Yanga ina ubora. Ila Mwarabu hata ukiwa na ubora vipi, ila ukishaenda kwake yeye amesha set standard, lazima uchezee, lazima kupelekee moto. Kwa hiyo ndio maana nikawa nasema hao wengine mnaowasema waambieni mpaka sasa hivi ni baba Jeni bye bye.
Wao wana mashaka na nyinyi, wanasema tayari amerudi.
Sasa haina shida, haina shida. Mamelodi atakuja hapa, mtaona tutakachomshughulikia na tutaenda kwao, mtaona tutakachokifanya. Mechi hii kwa uhalisia tunakwenda pasipokuwa na mjadala. Mechi hii kwanza tuna timu ambayo ina uwezo wa kumzuia Mamelodi, hata tukicheza naye kwenye neutral ground asitufunge.
Sawa bwana kiongozi, sisi tulijua bwana nyinyi mlikuwa mnatupiga kitu cha kimya kimya, maana mlikuwa mnahusishwa sana, pengine mna mega huku mnapuliza nyuma ya pazia, lakini leo tumemwona Babu Zaka ameamua kuweka jambo hadharani. Kumbe Prince Dube nyinyi walikuwa wanatamba na Yanga, mnamchukua kumbe si amhusiki chochote.
Anasemaje sasa? Sisi hatuwezi kuhusika, sisi tunahusishwa na kila aina mchezaji ambaye atakayeondoka kwenye klabu yote ile. Akishataka kuondoka tu, sisi lazima tuhusishwe. Tunahusishwa kwa sababu hao wachezaji wanasimuliana. Wachezaji wa timu zingine wanaona wachezaji wa Yanga wanavyopata raha. Nani hapendi raha hii za robo finali? Nani hapendi kulipwa kwa wakati? Sisi tunalipwa kwa wakati. Leo tarehe ngapi? Leo tarehe 14, si ndio? Maana tarehe 14 wachezaji wanahesabu, wakikaga kambini wanahesabu bado siku 10 sijui, bado wiki, bado wiki, mshahara unaingia. Sasa huko kwingine majiko yamenuna, wachezaji wana mikopo, huko wanadaiwa nini ile, kausha damu, si umeelewa? Sasa mchezaji kwa hali kama hiyo lazima atamani kucheza Yanga. Kwa hiyo sisi kama sisi tunasema tumesha set standard ya mchezaji yoyote kutaka kucheza Yanga, lakini sisi tukimtaka mchezaji wala hata tupate tabu. Tukimhitaji mchezaji yoyote hatupati tabu. Lakini sasa hivi dirisha limefungwa, Yanga ndio hii inashinda kila aina mchezaji. Tuanze tena, yani Yanga tena ianze sasa hivi kuhangaika na mchezaji wa kutoka Azam ni kitu ambacho hakiwezekani. Wao kama wamemshindwa kumlea, kama wameshindwa kumtunza, basi kuna watu watawatunzia, lakini wasitutaje sisi.
Sawa, kauli moja kwa Babu Zaka kuelekea dabi ya Kariakoo, anaongea sana, anasema hii ndio vita, mechi ya kumaliza zile kelele zote ambazo mlikuwa mnatamba nazo hapa siku za karibuni.
Labda nimwambie Zaka za kazi kwamba aliyekuwa anampa kiburi kwenye mechi hizi za dabi ni Prince Dube, na leo Dube hayupo. Nimetoka kusema hapa ni sawasawa na Zaka kuvaa msuli alafu ndani hauna kitu. Kwa hiyo tutakwenda kumshughulikia, Na yeye atakapokuwa anaongea jaribu kuhifadhi maneno, asimalize maneno. Anaijua Yanga hii imetoka kuzifunga timu nyingi sana 5-5, na kwa bahati mbaya wanakuja kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kama sikosei.
Unaamini 5G tena?
Zaka ajiandae. Ajiandae, akiona zimefika goli tatu basi awaangalie mashabiki wanaimba vitu gani, awasikilize mashabiki wanahitaji goli ngapi. Akiona zimeingia tatu basi ajue tano zinaweza zikatimia.
Sawa.
Haya.